Huyu mwanetu hapa ni ana pesa kinoma yani. Tukiachana na pesa ni handsome na anapendwa na mademu kibao yani, lakini ana changamoto moja mchizi. Toka alivyokuwa mdogo mshikaji kila akigusana na mwanamke basi anatoka allergy na anatoka vipele. Leo amekutana na huyu bidada hapa, kama kawaida anamgusa, lakini dakika hiyo hiyo hali yake inaanza kubadilika. Saa yake mkononi inaanza kusheksheki hivi, kwa maana ikiashiria kwamba mchizi hali yake inaenda kuwa mbaya. Basi anakimbia moja kwa moja hadi nyumbani ili akajitibie, lakini anavyofika mlangoni anakuja anazimia hapa. Basi anavyokurupuka anajikuta yuko ndani mshikaji, amesaidiwa na huyu bidada hapa. Huyu ni dada wake wa kazi, lakini mchizi licha kwamba ana allergy, lakini akigusana na huyu mdada hapatwi na allergy yoyote ile. Basi anajichekicheki, anaona kila kitu kiko poa. Siku nyingine bidada anakuja kumhudumia mchizi kwa sababu mshikaji ametembelewa na yule bidada ambaye ile jana alivyogusana naye akapatwa na allergy. Basi wakawa wanapiga piga zao stori hapa na nini, lakini baadaye ikafika time bidada inabidi ajikatae. Basi anamwaga mshikaji, anamwambia anataka aondoke zake, kisha anamnyoshea mkono kwa ishara kwamba washikane mkono waagane na nini. Mshikaji alikuwa anajiogopa, lakini baadaye akabidi ampe mkono, lakini baada ya kumpa tu mkono, mshikaji anaona hali yake inaanza kubadilika, zile dalili za allergy zinaanza kumfikia, mwili unamwasha na nini, akawa amechomoa sindano mara hiyo chapo tu ili ajidunge mambo yake yakae sawa. Lakini akawa anajiuliza haya maisha nitaishi mpaka lini? Akaamua ailishe. Basi bidada baadaye akawa amejikataa zake hapa, mshikaji amekaa zake hapa, ni mwendo wa kulia tu. Dakika chache baadaye mara kimvua kinaanza kunyesha nyesha hapa. Mshikaji amekaa kaa, mara dada wa kazi akawa amefika. Ngoja nikwambie kitu kimoja, huyu dada wa kazi hapa sio binadamu wa kawaida, ni roboti kama roboti yani. Ndio maana hata akigusana na mshikaji hapatwi na allergy yoyote ile. Basi bidada akawa amefika na mwamvuli akamwekea mshikaji ili kumkinga na mvua. Baadaye mshikaji pia akawa ametoka na bidada. Kwa bahati mbaya mshikaji akawa amejikuta ameshikana mkono na huyu bidada hapa, lakini akiangalia hali yake, oya, anajiona kama yuko sawa, yani hana allergy yoyote ile. Licha ya kwamba mshikaji kila akigusana na mdada yoyote basi anapata allergy, lakini baada ya kuwa amegusana na huyu, oya, anajiona yuko sawa, hata mwenyewe anashangaa imekuwaje hii, kwani hii inawezekana vipi? Basi kwa leo bidada amemtoa out mshikaji. Mshikaji alikuwa ni mtu wa kukaa tu ndani, yani hatoki out. Bidada amemtoa amemleta kwa watu kwa sababu mshikaji akigusana na watu basi anapata zile allergy, lakini bidada leo amemleta hapa kwa kuwa yuko na yeye anaamini kwamba hawezi akapata allergy yoyote ile. Basi anakatakata tu mitaa, mshikaji anaangalia saa yake anaona basi yuko bomba, hana shida yoyote. Hii kwa sababu gani? Bidada yuko zake hapo pembeni. Basi wakaendelea na mizunguko hapa sokoni na hapo mjini mjini hapa wanazunguka na nini, wanafurahi nini. Baadaye bidada akawa amemnunulia kikofia kama hiki akamvisha mshikaji. Oya, mshikaji leo ni ana furaha kinoma yani. Baadaye akampigia daktari wake amwambie kwamba yeye ameshapona tayari, lakini akiwa katikati ya maongezi, akiwa anataka tu amwambie sentensi ya mwisho huyo daktari wake, oya, akajikuta ile allergy inaanza kupanda sasa na hali yake ikaanza kubadilika ghafla. Oya, unajua hii imetokea kwa nini? Kumbe bidada muda huo alikuwa mbali kidogo, ndio maana mshikaji hali yake ikaanza kubadilika, lakini bidada alivyorudi hali yake ikaanza kuwa poa tena, akaanza kujisikia yuko poa kabisa na allergy ikashuka. Lakini muda huo huo kuna wapenzi walikuwa wanapita hapa, nikawa wakawa wamemzuia bidada hivi, mara hali ikawa imerudi tena, mshikaji akaanza kuona hali yake inaanza kuwa mbaya tena. Oya, walivyoondoka hawa wapenzi, bidada alivyoanza kuonekana tena pale, yule mtumishi akaanza kuona hali yake inaanza kushuka ile allergy na anaanza kuwa poa tena. Oya, hapa ndipo mshikaji akagundua kwamba yeye na huyo bidada unabidi waishi milele, akaanza kumkimbilia na nini, anaenda kumkumbatia. Oya, nikukumbushe kwamba huu mzigo hapa unakuja kesho tu na ushusha, usipange kukosa. Sasa ili wewe uipate hii movie hapa, kitu cha kufanya ni kitu kidogo tu. Kama bado hujasubscribe, angalia hapo chini ya video, gusa neno subscribe, gusa alama ya like, kisha tuachie maoni yako hapo kwenye comment, na kesho tunaleta. Mimi ni 20 namba.